Mtazamaji wa Matiya TV nchini Uganda, ni Rais Yoweri Museveni wa Uganda ametoa amri ya kutotembea ovyo kote nchini kuanzia saa 1 jioni hadi saa 12 asubuhi, ambayo amri hiyo ilitazamiwa kuanza kutekelezwa kuanzia usiku wa kuamkia leo Jumanne Machi 31. Hii ni mojawapo ya hatua ambazo zimechukuliwa katika kuepusha kuenea kwa virusi vya COVID-19 baada ya wagonjwa 33 kugunduliwa. Kipindi hicho kitachukua muda wa siku 14 kuanzia siku ya leo Jumanne. Kwa jumla, hata shughuli za kawaida mchana zimebanwa baada ya magari yote ya watu binafsi kupigwa marufuku kuendeshwa ili tu kwa dharura na idhini kutoka kwa mkuu wa wilaya. Majengo ya maduka hayatafunguliwa isipokuwa tu shughuli za kibenki, ukusanyaji wa kodi na uuzaji wa vyakula katika masoko rasmi tu. Akitangaza maagizo hayo siku ya Jumatatu jioni, Rais Museveni aidha ameagiza viwanda kufunga kama haviwezi kuwaweka wafanyakazi katika kambi ya muda eneo la kazini kwao. Katika hatua ya kuwapunguzia mzigo wafanyabiashara katika kipindi hiki, kiongozi huyo wa Uganda ameahidi kushauriana na benki, mashirika ya maji na umeme kutowaandama wanaodaiwa kwa sasa wala kuwakatia umeme na maji. Pia ameahidi kutoa misaada ya chakula kwa familia zinazobainika kuwa husaka riziki zao za kila siku ili kujikimu chakula katika kipindi hiki ambapo Uganda inafanya juhudi kuepusha watu wanaoingia na virusi hivyo nchini kuambukiza wengine. Hata hivyo, Rais Museveni amewaonya wanasiasa kutojihusisha katika kutoa misaada yeyote kwa wananchi, kwani wataweza kusababisha mikusanyiko, huku akitishia kuwa atakayepatikana akifanya hivyo atafunguliwa mashtaka ya jaribio la kufanya mauaji. Asante, endelea kufuatilia Matiya TV kwa habari mbalimbali za kimataifa. Langu jina ni Yasinta Lisu wa Matiya TV.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.